Nimeanza na Mbeya, swala la Mbeya, na nimeagiza mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro, nilikuwa naye jana, tumeongea sana juu ya jambo hilo ili aniandalie taarifa ambayo itaniondolea ugeni wa jambo la Lugumi. Lakini si mgeni sana juu ya jambo hili kwa sababu mimi ni mbunge na jambo hili lilikuja bungeni. Kwa hiyo linapotajwa swala la Lugumi si mgeni sana, lakini sasa nataka nishughulike nalo officially, kiofisi. Kwa hiyo nitakapotoka hapa narudi Dar es Salaam, ndio sasa masuala ya hayo mengine ambayo yamebaki niliyoagizwa na wenyewe pia wajiandae, sababu nikitoka hapa wale nao nikute wameisha kaa mkao wa kula pilau, yani ya kuonana sasa na ninja. Kwa hiyo ndilo jambo ambalo naweza nikazungumzia. Kwangu mimi naanzia Mbeya kwa maana ndipo miguu yangu na kiwiliwili na kila kitu kipo kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Lakini niko Mbeya hapa kushughulika na nchi nzima, na ndiyo maana tumekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba kesho mimi na mwenzangu tutakwenda kutembelea wagonjwa, kuwasalimia majeruhi wale ambao walihusika kwenye ile ajali. Mtatupeleka tukawape pole na kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais rambirambi zile alizozitoa kupitia kwako ziwafikie pia pale vitandani, kwamba Mheshimiwa Rais amesikitika sana, na ndio maana tupo kwa ajili ya kuwafariji na kuhakikisha kwamba tunachukua hatua. Na baada ya hapo tutaenda kwenye eneo la tukio kuona changamoto iliyopo pale.
Na mimi nililazimika na mwenzangu baada ya kuona kwamba ajali zinazotokea zinatokea barabarani, lakini bahati nzuri na we mwenyewe unafahamu kuliko mimi kwamba kuna mradi wa Benki ya Dunia na fedha tumepewa kwa ajili ya kufanya ukarabati kutoka Igawa kwenda Tunduma, lakini pia ukarabati huo utahusisha na bypass ya hapa Mbeya. Baada ya kusikia bypass, nikawa najaribu kuimagine hii milima iliyopo. Kuna kule mwanzoni kule mlima gani ule?
Mlima Nyoka.
Mlima Nyoka, lakini kwa najua mlima huu wa Mbalizi, nikaanza kupata ahueni kwamba pengine sasa ili shida tutakuwa tumelimaliza, kwa sababu nilijua ni hayo maeneo. Sasa kwa sababu umeniambia tena na hii ya kwenda Chunya, na juzi nilipita, umenipa kazi tena kwamba sasa huku nako tunafanya hivi. Pamoja na kwamba hesabu ya haraka haraka inaweza kukufanya kwamba kama kunawezekana uunganishe kutoka kule chini ikaunge kule ili watu wapite bypass.